Mimi niliokoka Arusha, niliokokea Arusha. Nilishahama Singida miaka ya nyuma, nikiwa bado kijana mdogo, nikawa naishi Arusha. Na Yesu alikutana na mimi Arusha. Nikipata muda naweza kushuhudia. Bwana apewe sifa. Sasa niliwahi kuona mtu mmoja anaendesha gari. Sasa bahati mbaya kuna bwana mmoja alikuwa anapita kwa mguu, ana shati jeupe na suruali nyeusi. Yule mwendesha gari akakanyaga shimo lina maji yamechangamana na oili, yakamrukia yule mtu mwenye shati jeupe. Sasa na yule bwana akamfuata kwa nyuma, hakwenda mbali, akapaki. Naye akaenda akachota hayo maji na kopo, akamkuta bado hajashuka, na yeye akamwagia. Akamwambia, sasa bwana, shuka zipigwe, maana ulichonifanyia na wewe uone ilivyo. Naongea utakatifu. Huyu bwana aliyechafuliwa nguo zake, si ameondolewa utakatifu wa nguo zake? Naye akafanya hila kwenda kumwagia yule mwenzake. Mwenzake yule alikuwa ni, kumbe alikuwa ni mtu wa Mungu. Akamwambia, usijali rafiki, ninashuka lakini sio kupigana. Sikujua. Twende dukani upate shati jipya, achana na hilo. Na ukitaka suruali ipo, tanunua, kuliko wewe kukukosesha amani. Usiwe na wasiwasi, ni bahati mbaya. Yule bwana naye akatupa kopo, akamwendea, kumbe na yeye ni mtu wa Bwana. Unaona hiyo? Shetani hutumia njia tofauti tofauti kutuharibia utakatifu wetu. Lakini pendo la Kristo ndani ya mioyo yetu laweza kurekebisha. Haleluya. Kwa hiyo watoto wa Mungu, shetani anajua baba yao ni mtakatifu, baba yao ni msafi. Hata mwanao akija amekaa kwenye koti amejichafua nje, anataka akurukie, utamshika utasema muosheni kwanza, si ndio jamani? Alafu akioshwa akavalishwa nguo nzuri, ndio mnakuja mnakaa pamoja kwenye sofa. Sasa wengi wainjilisti, shetani anatembea na kopo la kuwarushia maji machafu, na wengi hukata tamaa kwa sababu baba anasema mrudisheni akaoge. Wakati unaogeshwa ili uje na uonane na baba yako, usivunjike moyo, usikate tamaa. Sema amen. Haleluya. Majaribu yameruhusiwa, dhambi hazijaruhusiwa. Kweli si kweli? Majaribu, hata Yesu akasema mtajaribiwa, na maandiko yanasema na yeye alijaribiwa katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi. Semeni amen. Kijiji kimoja cha Waislamu tulipoenda siku ya mwisho ambavyo huwa nafanya, naita walimu wote, naita kamati ya kijiji yote na watu waheshimiwa waheshimiwa, tunaagana, tunachinja mbuzi kadhaa na wali wa kutosha. Unapata watu wengi sana. Sasa hawali wali bure. Sema amen. Lazima wapigwe injili kwanza, huku wali unapikwa na vyo wanaondoka. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Siku moja alikuwa natoka kuhubiri Dar es Salaam. Ushuhuda huo niliwe kushuhudia na mahali kwingine. Tulipofika sehemu fulani inaitwa Mdaula kule Morogoro, tulienda tukala, kulikuwa na hoteli miaka hiyo. Wakati naingia kwenye gari mimi nikawa wa mwisho mwisho. Nilikuwa na mke wangu. Namshukuru Mungu ametangulia mbinguni. Sasa nikaona Roho Mtakatifu akaniambia hii tairi ya kushoto kwa dereva ya mbele itapata shida. Nikaenda kuiangalia, nikaona ni mpya. Nikaona ikanyaga kanyaga namna hii.
Akaja konda akaniuliza kuna nini? Kaambia hii tairi itakuwa ina shida baadaye, itapasuka. Akaambia wewe umetoka wapi? Akafungua akachukua tairi, akachukua chuma linaitwa tie river, si mnalijua eh? Akawa naligonga pa pa pa. Akasema wewe hii gari tairi mpya tumeweka tuna wiki hii, wewe unaongea nini? Wakaja jamaa wengine wawili akawaambia. Wale jamaa wakakasirika. Wakaingia ndani ya gari wanafuatana, sema majitu mengine sijui yakoje bwana. Huyu sijui ni nani? Anasema kwamba tairi itapasuka. Basi watu wakasikia wengi. Mama alikuwa amekaa kwenye gari akaniuliza, wewe umewaambia nini? Nikamwambia hii tairi bwana itapasuka. Nimesikia moyoni mwangu kuna msukumo. Jamani, kuna mambo mengine magumu, lakini kama roho anakusukuma wewe sema tu. Akaambia lakini kwa nini umewaambia? Nikamwambia nimejikuta tu jamani, nikuta hapo nikamwambia. Wakasema, wakanungunika, tukaondoka. Tukapita Morogoro, hatukukaa sana. Tukapita Dakawa. Mbele yake kuna bwawa fulani upande huu, dimbu fulani la maji. Tulipopita mbele kidogo, tairi ikaitika. Sasa mke wangu alikuwa siti namba 2, mimi niko siti namba 3. Kasikia pa! Dereva kayumba kayumba, nikawaza nikasema mke wangu yuko dirishani, asije gari likaangukia huko. Nikamvuta, nikambana mimi mwenyewe, nikasema nafuu mimi mwenyewe nipate shida kuliko yeye. Mke ni kitu muhimu sana. Ndio maana niliwaambieni jana mkae nao vizuri. Usipokaa nao vizuri injili haiendi. Bwana asifiwe sana. Kweli hiyo gari ikaacha njia, bahati mbaya matairi yote ya mbele yakarudi nyuma. Tukaenda mbali sana, tukaacha barabara kama dining, ikaenda kajikita vumbi. Kulikuwa na mti karibu tulenge, tukapita karibu, majani yakaingia ndani ya madirisha. Watu walisali, watu waliomba, walitaja Muhammad, walitaja Maria, baba, mama. Mungu wa mbinguni alituponya, hakuna aliyeumia hata huyu, hata mmoja. Kwa vile nilikuwa karibu na mlango, nikashuka, kaambia mama utanikuta kwenye ule mti pale. Mama aliposhuka yeye akasimama hapo. Watu wakawa wanauliza, yule jamaa aliyesema tairi inapasuka yuko wapi? Wakaambiwa yule pale. Nimesimama kwenye mti. Nikaona watu wananyosha mikono kwangu. Baadaye kakundi kakaja. Kakaniambia, bwana utusamehe. Ulisema kwamba tairi itapasuka, hatukusikia. Laiti tungekuomba. Kwanza walimuuliza ni nani yeye? Akaambiwa ni mchungaji ametoka kuhubiri. Kasikia jamaa moja akasema, mnaona hamsikilizi watumishi wa Mungu, mtakuja kufa hivi hivi. Wote wakajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Amen. Sasa wakaja kundi wakaniuliza, bwana tusamee. Sasa hebu tuambie hapa tutaondoka saa ngapi? Jamani, Watanzania mnapoona wanakimbilia watu hata wasio sawa, tunabaki tunanungunika. Alihubiri juzi jana katibu mkuu, shida kubwa iko kwetu. Tungekuwa na maono, tunatembea na Mungu, waone mambo tunayoyafanya, hawaendi, watatusikiliza. Amen. Pale nikapata washirika tena hawana shida kabisa. Nikamwambia kwa kweli sijajua saa ya kuondoka, ile ikifika nitawaambia. Wakaondoka wakasema mchungaji anasema atatuambia. Wakaniamini. Tukakaa, gari imeharibika sana, nyingine kuja tukaambiwa mpaka kesho, imekuwa jioni. Kaambia mke wangu, sisi hatulali porini, tusikokotwe pamoja na wasio haki. Sisi tunarudi mjini, mizigo yetu tukaiacha. Tulikuwa na mizigo mingi siku hiyo. Na miaka ile nakumbuka alikuwa nina jiko la gesi na nini, ndio alikuwa tumenunua. Sasa Tukaenda kwa marafiki zetu Morogoro. Tulipofika kwa yule bwana na mke wake walitupokea, ni watu ambao wako vizuri, tukawaelezea, ila tukawaambia hawa watu watalala nje, kesho asubuhi tuwapelekee chakula. Yule bwana alikuwa na gari aina pickup, wakapika, wakina mama wakapika mandazi, tukanunua mikate, walikuwa wengi. Alafu asubuhi tukapakia majuisi. Lazima mtumishi wa Mungu uwe tayari kutoa mfukoni kuwasaidia watu wengine. Tusiwatafute kwa injili tu. Mungu anapotuneemesha tutoe na fedha zetu. Mungu kwa neema yake, asubuhi kwenye saa 3 tukaingia. Walipoona gari imekata, imeacha barabara kubwa inakuja, nikasikia wanasema mchungaji anakuja, mchungaji huyo. Basi wamelala nje. Nilipofika wakasema mchungaji umetuletea nini? Wana njaa. Nikawaambia mtakula wala msiwe na wasiwasi. Nikapanda juu ya ile pickup, tukashusha mizigo. Hiyo pickup nikafanya jukwaa. Asubuhi saa 3 nikaanza injili. Haleluya! Nikajua hawa Mungu amenikamatia. Na hapakuwa na mtu anayebisha wala kusema hiyo sio dini yangu. Wote walikuwa wanaitikia amen. Nikapiga injili, nikapiga injili ninavyotaka, kiu ikakata, nikasema wanampa Yesu maisha yao, kuna mikate hapo. Wote wakanyosha mikono, wote, wote. Maana wengine wanajua labda nisipokiri sitakula mikate, na watu wamelala njaa. Kuna vitu Mungu anatushikia. Haleluya. Kwa hiyo unapoona fursa kama hizo, tembea na Roho, muulize hapa nifanye nini? Tatizo linapotokea, mwinjilisti, kuna jambo la kufanya. Usijiunge nao kulia. Wewe una kitu cha tofauti, sema amen. Nikapiga injili, wote wakampa Yesu maisha yao. Tunamaliza, wanakula, wanamaliza, gari ikaja ya kutuchukua Singida. Nafika pale, kulikuwa na mkutano kwa mzee wangu Mwakitalima, mhubiri amechelewa. Nikaambiwa, nikatafutwa, nikaambiwa Yono sipite, kuna mkutano na kungoja. Nilikuwa na fire siku hiyo, watu waliokoka kama kumbikumbi. Majaribu yanapotokea kuna kitu Mungu anakitaka, ila tuwe watakatifu. Haleluya. Tuwe watu ambao tuna tunda la kiasi na hali ya kukubali kutembea kama mwanafunzi wa na hali ya kuwa na kiasi na hali ya kujikubali. Najua uinjilisti sasa hivi angalau mmekuwa na neema, watu wanafikia guest, wanafikia hotel. Miaka ile unaenda kwa mchungaji, kama wanakulaga saa 5 utakula saa 5. Unakaa na unavumilia. Kama una pendo la Mungu unatoroka. Kuna wanaofahamu ambaye wako vizuri na kuna wengine wanaishi tu na wanakuchukulia ni mtu wa kawaida. Wahubiri wamejikwaa, wameshindwa kwenda maeneo kama hayo. Alafu nyumba tu mko hapo imejaa wasichana, wavulana, mnagongana vifua humo, bafu ni moja. Ndiko tulikoanzia. Unayaona unayaacha hapo hapo. Uruhusiwi kusema nilikuwa nahubiri mahali, nilikuwa kwa Shila au nilikuwa kwa Mwaipopo, palikuwa hivi na hivi. Umechafua. Unanisikiliza? Sasa sisi ni wahubiri wa zamani, tunawaambia miiko ya Injili. Wangapi wananipata? Bwana asifiwe. Na wahubiri wengine, wachungaji wengine, hela zimechangwa na yeye anapitishia bajeti yake humo. Anakuwa mgumu. Haelewi chochote. Kuna watu hawajapona, tuko kwenye shamba la Bwana. Ukitaka kuwa salama na fedha, waachie wazee wa kanisa. Usiziguse. Kama zimewekewa utaratibu huu, uache uende hivyo hivyo. Usizifanye kuwa zako.
Mchungaji, mara unapokea hela, mara mimi ndio naenda kulipa. We ni keshia. Kama watu wanalala gesi, wanajua wenyewe wataenda kulipa wenyewe. Mimi na wahubiri ambao mimi nawapokea. Na kuna wahubiri wanapokelewa na wachungaji wasaidizi. Na kuna wahubiri wanapokelewa na wazee wa kanisa. Hata mimi napokelewa kwa hivyo. Mimi huwa sijali anayenipokea ni nani. Kwani kupokea unapewa hela? Unakuta mwenyekiti wa CA amepewa wajibu. Kubali. Na kupeleka hoteli sawa. Ila mimi nilivyo tabia yangu nilipoanza kupata hela, ukiniweka kusikofaa, sikwambii kitu na hama mwenyewe. Na hiyo wengi huwa wananungunika. Wala sigombani na wewe. Niliteseka sana, nikamwomba Mungu akanipa akili. Kwa hiyo nikifika nikaona hapa hapafai, hata nyumbani kwangu silalagi hivyo kwa bajeti yao. Nikiuliza kuna vyumba grade A au B na hamia huko, ila hela yao ni ile ile, kama walipanga 30,000 ni ile ile, naongezea ya kwangu. Na nikisema hivi wahubiri wako wengi hapo waliowahi kunikaribisha. Naongea waziwazi. Lakini zamani sisi tulifikia kwenye nyumba za watumishi. Kwa mchungaji Ruthi nimekaa sana. Paka mchawi alikuja anataka kunimaliza nyumbani kwake. Unakumbuka mchungaji Ruthi? Yule mchawi tuliyomkamata saa 8 ya usiku. Wahubiri, mliwahi kukamata wachawi? Una mchawi hata mmoja uliyomkamata red handed? Hebu simame kama uliwahi kukamata mchawi, ndio tunajua kweli una Mungu. Simameni, tumpe Mungu utukufu. Na ambaye bado msijione sio watumishi wa Mungu, mnaelekea. Punga mkono namna hii basi. Mbarikiwe sana. Wachawi sio kitu cha ajabu. Kukiwa na moto wa Mungu sio kitu cha ajabu. Mimi siku ile nakamata mchawi kwa mchungaji Ruth. Nililala sebuleni chumba kinachofuata. Wako na mume wake mchungaji Temu, ni marafiki zangu sana. Siku hiyo nilishangaa, ninalala na kuja kuamka nimekaa. Yaani unafumbua macho tayari umekaa. Mara mbili nikasema leo ni mpya. Baadaye nikasikia msukumo, nenda sebuleni, fungua dirisha, angalia nje. Nikaenda sebuleni nikafungua dirisha, nikakuta kuna mtu anawanga. Alafu mlinzi, wana mlinzi amesimama kama mlangoni na anaangalia. Nikasema mlinzi vipi? Mtu yuko hapa analoga hamuoni. Kumbe mlinzi hamuoni, mimi nimemuona. Na nikakumbuka niliwahi kuomba Mungu, unanilindaga kweli? Mbona sijawahi kuona kitu cha tofauti? Siku hiyo nikaona. Nikamuuliza, nikataka kuongea nani? Nikapata uongozi wa Roho Mtakatifu, kemea. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo, simama pale ulipo. Mimi nimemwambia simama, yeye akadondoka. Na kulikuwa na vijana wanaomba kanisani kwa siku ya Ijumaa. Akapiga kelele akasema, niliwaambia naweza kwenda lakini kurudi sijui. Ona sasa, Yesu ana nguvu kuliko yule jamaa. Mnamjua? Siwezi kumtaja. Ni nabii wa watu. Mchungaji Temu na mama mchungaji Ruthi wakatoka umo ndani. Kuna nini? Nikawaambia kuna mtu huyu hapa. Vijana walikuwa na kesha wakaja. Wakasema tumpeleke polisi. Akawaambia polisi huko sisi huwa hawatuoni. Yaani alichofanya hiki huyu jamaa ndio chenyewe. Akasema kwenye mkutano leo ni siku ya tatu. Nimetumwa kumaliza. Ninatokea upande wa kaskazini, jukwaa lilikuwa uwanjani kusini kwenye kiwanja. Anasema napishana na jukwaa, naliona liko huku, nimemwacha huku. Nikitokea huku nashangaa jukwaa linarudi nikotoka, alafu mimi niko kwingine. Siku tatu nikaambiwa mfuate nyumbani akiwa amelala usiku, utammaliza. Nimekamatwa. Mchungaji Ruth, si ndio alikuwa hivyo? Ni ushuhuda live. Yesu anafanya. Haleluya. Mwinjilisti, ujiwekee nidhamu.
Majaribu yako ni mengi mno, wala usikate tamaa. Na ni mengi kwa sababu Bwana kila anapotaka kukupa hatua, majaribu yanatangulia. Tunaimba wa TAG, nipande milima yote, e Bwana unipandi. Mnajua milima ni nini? Kwa jinsi alivyo. Na si vizuri kuanza kuhubiri unaigiliza mtu fulani. Watumishi wa Mungu, tuko pamoja. Wewe uwe kama ulivyoitwa, kama ulivyo, na tabia yako na haiba yako kama ulivyo, na Mungu anataka akutumie kama ulivyo. Kama ni Mnyakyusa na Unyakyusa wako, kama ni Mkuria na Ukuria wako, kama ni Mgogo na Ugogo wako, kama ni Mzaramo na Uzaramo wako, kama ni Mnyaturu, Mnyiramba, hivyo hivyo. Mungu anaheshimu. Tuseme amen basi. Sema amen nyingine. Usitafute kuwa kama mtu fulani. Na hubiri kama Yona Suleiman. Siwezi kuhubiri kama Mwaipopo. Siwezi kuhubiri, lakini kuna vitu unaweza kaiga vizuri. Si Biblia inasema igeni mema Bwana. Kama ukisikia mtu anahubiri anasema jamani Bwana Yesu asifiwe, unajua ni wa kanisa gani? Sisi wa TAG. Si ndio? Jamani Bwana asifiwe. Kwani ni mbaya? Hiyo sio mbaya. Lakini kuna staili ambayo Mungu amekupa ya kwako, ya kuhubiria, ya kwako, ya kuhudumia watu. Kuna namna kwa Roho Mtakatifu alivyokupa. Jikubali. Haleluya. Jikubali. Uwe na tunda la kiasi. Bwana asifiwe. Kwa mfano fedha. Kweli kuna maeneo naenda kuhubiri, ndugu mkurugenzi, nauli ya kukurudisha haitoshi. Lakini miujiza imefanyika, mambo yametendeka, watu wamefunguliwa, na kuna wahubiri, kuna wachungaji, mkurugenzi na wengine mnajua, hakupi ile bahasha, anakungoja mumeenda stendi, unapanda ndio anakupa. Tusifanye hivyo watumishi wa Mungu, tutadhoofika. Niongelee kiasi. Huwezi kutajirika kwa fedha zilizochangwa kwa ajili ya mkutano, alafu unataka na wewe uvute. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana pale naona hamchangamki. Hasa tutahubiriana nini kama hatuambiani ukweli? Kama ukiongea ukweli wengine wanachukia. Sasa tutafanyaje? Eti mkurugenzi, tufanyeje sasa? Kuhubiri maana yake nini sasa? Maana waitikia ameni tena wameacha. Haleluya! Hapo mko vizuri, hapo mko vizuri. Wewe uko unaambia watu alafu hawachangamki, si unaacha. Bwana asifiwe. Tuwe wa kweli. Hakuna kitu kinasumbua kama sadaka baada ya mhubiri kumaliza kazi yake. Tunakuwa hatujielewi kabisa. Sisi wa TAG hatuko hivyo. Najua siku moja mimi usalama wa taifa wa Kiomboi waliokuja wakaniletea cheti kwamba wewe ni mmoja wetu, tulishakupitisha. Nikawaambia ninyi hamwezi kunipitisha, nyie ni wadogo sana. Nikamwambia mimi ni mwinjilisti wa taifa, ila tu nimeamua kukaa Kiomboi. Wakasema kule hawakujui. Huko nani anakujua? Sisi ndio tunayekujua. Sasa usalama wa taifa mmoja alikuwa anaitwa Abson Mwangosi, si mnamkumbuka?
Mke wake alikuwa anasali kwa Askofu Mkuu Mwenisongole. Sasa alikuwa nikienda kuhubiri hapo, ndio wananichukua huyo mama naenda kula chakula nyumbani kwake. Unaona injili ilivyo nzuri. Tukafahamiana na mume wake. Tukawa marafiki. Na Abson Mwangosi ametangulia mbinguni, lakini mke wake yupo. Na mwaka jana, mwaka huu nilienda kwake kula. Sasa wale jamaa nikawaambia, bosi wenu ananijua. Nikitaka yule ndiye atakayenipa cheo. Wakaniambia unamjua ni nani? Nikawapa namba ya simu, nikamwambia nipige. Wakaniambia acha. Hawakurudi ofisini kwangu tena. Nilijua wanataka kunifanya niwe mtu wao, wananituma. Mnitume mimi? Mungu anavyochanganyaga mambo huko juu, unajuana na mawaziri. Injili yako tu itakupeleka. Na hiyo ilitokea, nilimwombea mke wa mkuu wa mkoa, alikuwa anakata roho. Alafu mkuu wa mkoa akawapigia ma DC wake wote. Sasa yule DC wa kwangu aliposikia mama na hali mbaya wa mkuu wa mkoa, akamwambia hapa kuna mtu wa Mungu, mama yangu aliwahi kuzidiwa, nikampeleka akaombewa, ni mzima mpaka leo. Kama hutajali imani ya dini yako, nimwambia kuombee. Yuko mtu anaitwa Yona Suleiman, akamwambia nipatie namba ni amuombee. Nikaomba kwa simu. Nilipoomba yule mke wake akadondoka. Tena walikuwa Arusha. Akadondoka, akaniambia bwana, amedondoka anajipangusa kama ana siafu. Nikamwambia ukaweke mkono, ni mwarasi. Ukaweke mkono, fuatisha ninavyokuambia. Nikawa namwambia kwa jina Yesu pepo toka. Naye anasema huko kwa jina Yesu pepo toka. Ilikuwa ni usiku. Akakemea, akatulia, akaniambia yuko kama amekufa. Nikamwambia tulia, alafu baadaye utamwita atainuka. Akatulia. Baadaye nikamwambia mwite jina lake, mwambie simama. Akamwita, akasimama. Mama akainuka, akamkumbatia, akamwambia Yesu ameniponya. Haleluya. Akaniambia yuko vizuri, na alikuwa hatujalala tuna miezi 5, halali usingizi kabisa. Nimempeleka mpaka South Africa kutibiwa, hajapona. Akaniambia sasa, mtumishi wa Mungu, naomba kama inawezekana huwa unamfanyia maombi mara 3 kwa siku. Yaani anafuatisha dozi ya madaktari. Nikamwambia mna shida. Nikawa naomba asubuhi, naomba mchana, naomba jioni. Haleluya. Siku moja wakarudi Singida, akaniambia nataka kuja kusali kanisani kwako. Akaja, wakaja mpaka hapo. Na akija si lazima asaini wilayani. Alafu wale maafisa wote wane kandi ya wokovu wanasema ni kanisa la kulia sijui na nini, maafisa wote wa idara wote, msafara nyumbani kwangu. Haleluya. Haleluya. Na wanakaa muda anayetaka yule bosi wao. Tukatoka hapo kanisani wote, hakuna anayebisha hata huyu. Nikaja nikawaambia, huwa mnabisha nini? Mnajionaga nyie ni watu wa maana sana. Yuko mwanaume anaitwa Yesu. Watumishi wa Mungu, pigeni injili msione haya. Piga injili, yuko Bwana atakutukuza mahali ulipo, na wala usikate tamaa. Haleluya. Kuna wakati unakaa kama umepoa poa, usijali. Shetani akikwambia umepoa, usikubali. Nilisema jana jinsi ambavyo yule ndege tai huwa anatafuta muda wa kujinyonyoa nini? Manyoya. Hiyo sisahau.